Kitengo cha upasuaji wa mifupa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kinatajwa kuwa na utendaji wa kupigiwa mfano. Hatua hiyo inaufanya uongozi utamani utendaji huo upatikane kwenye kila idara. Huduma wanazozitoa zimewapa heshima kutokana na wagonjwa kupona haraka tofauti na maeneo mengine, kama anavyothibitisha Dr. Ibenzi namna wanavyojizatiti.
Kwa mwaka jana, mwaka juzi, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kidunia ilikuwa ya kwanza katika huduma za kutibu wagonjwa waliovunjika mifupa, wakatibiwa, wakapona kwa wakati, wakaanza kutembea haraka iwezekanavyo. Kwa teknolojia ambayo tunaitumia katika tiba za magonjwa kama haya ya mifupa, mgonjwa unaweza ukaje ukaumia leo, ukivunjika kishikaji wanasema mitaani, tukikutibu kesho kutwa unarudi kazini. Wanakuona watu wanatembea barabarani na watu wengine mpaka wanawashangaa, wanaambia wewe ulitudanganya ulikuwa hujavunjika. Lakini hii sio story wala sio uchawi. Hii ni wanasema wenzetu wale wagogo, advancement ya science and technology.
Kwa kuwa mambo ya kitaalamu hayahitaji zaidi maneno, badala yake ni vitendo, imetulazimu kufika mpaka hapa katika chumba cha upasuaji kunako hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kujionea namna mambo yanavyoenda.
Tunatumia vifaa vya kisasa zaidi, hatuchani kuweka kidonda kikubwa. Kuna uwezo ukaweka kidonda kidogo, kitobo kidogo tu kwa ajili ya kupitishia kifaa au chuma cha kuweka. Kwa hiyo mgonjwa hapate majeraha makubwa na hachelewi, anahudumiwa kwa haraka sana. Mgonjwa anayefika labda saa 10 jioni atafanyiwa vipimo vya awali, hata usiku atafanya, kwa sababu tunatoa huduma masaa 24.
Ndio gari limetugonga nyuma, tukaondoka kwenye msingi nikavunjika. Lakini nashukuru jana nilipokuja kama saa 4 saa 5 hivi nilipofungwa leo najisikia hali kidogo inaridhisha.
Tuzo hiyo ya hospitali ya kwanza kwa kutibu wagonjwa wa mifupa walioipata hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Dodoma inakuwa kama chachu katika kuhakikisha huduma bora inaendelea kupatikana hapa katika hospitali hii. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.